Mafanikio yoyote kwenye football yanahitaji muda na uwekezaji wa kweli ambao hauna siasa ndani yake. Kocha apewe timu, apewe muda wa kuingiza falsafa zake kwa wachezaji, lakini pia apewe nafasi ya kusema anahitaji aina gani ya wachezaji ili kuweza kuipa club mataji. Simba miaka 4 ya nyuma, wakati timu ilipokuwa vizuri, kila kitu kilikuwa sawa. Hata makocha waliokuwa wanaondoka walikuwa wanaacha timu ikiwa na wachezaji wazuri ambao mwalimu mpya akienda Simba anaweza kuendeleza project ambayo mwalimu alipita aliiacha. Simba alipita Patrick Aussems, Steven Didier Gomes da Rosa. Hawa wote walifanya Simba kuwa bora. Kila mtu aliona Simba ilivyokuwa inacheza soka safi na linalotishia miamba ya Afrika. Yanga Sports Club kipindi hiki walikuwa hawana uwezo wa kushindana uchumi na Simba, so Simba walikuwa na uwezo mkubwa wa kudominate soka la Tanzania kwa sababu walikosa mshindani wa kweli kwenye kila engo. Yanga walipoanza kupata mdhamini wa timu, walisoma vizuri mchezo ambao Simba walikuwa wanaofanya, kwa maana kuwa na kocha bora pamoja na wachezaji wazuri. Yanga ilianza kusajili wachezaji kutoka Kongo na sehemu nyingine. Walileta makocha kadhaa, mwishoni walimleta Nabi ambaye alienda kubadilisha kila kitu pale Yanga, na sasa imebaki historia. Gamondi ameshika kijiti, anapita njia safi iliyotengenezwa na Nabi. Nabi wakati anafika Yanga aliomba apewe muda ili kujenga kikosi na kuingiza falsafa zake kama kocha. Msimu ule ndio ulikuwa msimu wa mwisho Simba kushinda mataji. Kilichofuata kila mtu anakiona. Leo hii Simba bado wanahitaji mataji, lakini hawataki kufuata taratibu za kupata hayo mataji, kwa maana ya kumpa kocha muda wa kufanya sajili zenye tija kwa klabu. Robertinho ameondoka Simba. Kocha ambaye anakuja timu tayari imeshacheza mechi takriban 8. Unadhani ni rahisi kwa huyo kocha kuja kuipa Simba ubingwa ambao wanahitaji kwa sasa? Ya, inawezekana, ila sio rahisi. Kocha anahitaji kutambua aina ya wachezaji aliokuwa nao, pia anaamini kwenye mpira wa namna gani, yani falsafa, kisha aanze kuitengeneza timu kwa vile anavyohitaji kocha. Hapa ndio tunaposema timu inahitaji kumpa kocha muda wa uwekezaji anaotaka kocha ili timu ifanye vizuri, na hii inatokana pia na bajeti ya timu. Wakati unakubali kumpa kocha muda, huku mpinzani wako tayari wachezaji wake wana winning mentality na kila kitu kwao kinachofanyika kina flow, kwa sababu ni project ambayo ilitengenezwa. Ndio maana kuna wachezaji Yanga wameondoka, ila wengine wamekuja na timu bado ina flow na inapata matokeo. Hii haitokei kwa bahati mbaya. Imeandikwa na Ashraf Junior na imesimuliwa kwako na mimi Mama Ino Mdogo, Jesca Mhagama.